Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, asilimia 10 tulipitisha kwa mabadiliko ya sheria mwaka 2019. Lakini taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusiana na asilimia 10 ya mwaka 2021 zilipotea bilioni 47.5. Za mwaka 21/22 iliyotoka juzi zimepotea bilioni 88. Swali langu kwa waziri, kwa kuwa wakurugenzi ambao ndio accounting officers wamepewa majukumu ya kusimamia hizi fedha, kuhakikisha wanapata watu sahihi hizi fedha, lakini ni lini serikali hatua
Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli moja ya changamoto kubwa katika mikopo ya asilimia 10 ni kasi ya marejesho kwa vikundi vilivyokopeshwa. Na Mheshimiwa Spika, serikali imetambua changamoto hii na ndio maana katika miaka mitatu mfululizo kasi ya urejeshaji imetoka asilimia 62 mwaka 2018-19 mpaka asilimia karibu 80 mwaka 21-22. Lakini pamoja na changamoto hiyo, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua kwa accounting officers, kwa maana ya wakurugenzi katika halmashauri zetu ambao walithibitika kutosimamia ipasavyo marejesho ya mikopo ya asilimia 10, na zoezi hili la kuchukua hatua kwa accounting officers ni endelevu. Kila mara serikali itakapotambua kwamba kuna mkurugenzi hajatimiza wajibu wake na fedha hazijarejeshwa, lazima atachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu za utumishi na kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Asante.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuamua asilimia zilizokuwa zikikopeshwa kwenye halmashauri zipitie benki. Sasa kwa kuwa wanawake na vijana watakuwa wanakopeshwa kupitia benki, je, ni kwa nini sasa serikali isiamue vikundi ambavyo ni vya wanawake na vijana vilivyounda SACCOS navyo viunganishwe katika kukopeshwa kupitia benki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Kairuki.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Genzabuke, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Dugange kwa majibu mazuri yenye umakini mkubwa sana, na niwashukuru kwa maswali yote yaliyoulizwa na waheshimiwa wabunge wote, Mheshimiwa Shally Raymond pamoja na Mheshimiwa Halima Mdee. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tayari Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba tutakuwa na mfumo mpya wa utoaji wa mikopo hii ya asilimia 10, nipende tu kuhakikishia wabunge wenzangu kwamba tumeshaanza kuandaa utaratibu na pindi utakapokuwa tayari tutawajulisha na wataweza kujua katika benki utakuwa kwa mfumo wa aina gani. Kwa hiyo tutaendelea kupokea maoni yoyote yatakayoboresha namna gani katika benki pia mfumo huu uweze kutumika, na tunawashukuru, lakini kubwa tunawaomba kwa zile ambazo tayari zilishatolewa na zilishakopeshwa, tulishaanza kuingia mikataba na walionufaika na mikopo hii, na ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo zilitolewa tangu mikopo hii kuanza kutolewa ziweze kurudishwa, na ndio moja ya fedha hizo hizo pia tutaweza kuzitumia katika kupeleka katika mabenki yetu kuzikopesha kwa ajili ya utaratibu mpya. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza na kuwaomba waheshimiwa wabunge, kwa kuwa wanaingia katika mabaraza ya madiwani, kuhakikisha kwamba fedha zote zilizokopeshwa nyuma zinarudi, lakini pia bado tunaendelea kupokea ushauri kwamba ni namna gani tunaweza tukatekeleza vyema katika huo mfumo mpya utakaotolewa katika mabenki yetu. Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Usonge Hamad Juma, mbunge wa Chaani, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 4 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamza Hamza, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Usonge Hamadi Juma, mbunge wa Chaani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Makamu wa Rais, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaratibu miradi miwili kwa upande wa Zanzibar. Mradi mmoja wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mfumo wa ikolojia vijijini, yaani EBA, unaotekelezwa kwenye wilaya ya Kaskazini A Unguja, na mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula katika maeneo kame nchini LDFS unaotekelezwa katika wilaya ya Micheweni Pemba. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati, serikali imechukua hatua za kiutendaji kwa kuwataka waratibu na washughulikiaji wa miradi hii kitaifa kuhakikisha miradi inakamilika kikamilifu na kwa ubora. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais inaendelea kuwasiliana na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar ili kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo kwa upande wa Zanzibar ili miradi hii ikamilike kwa wakati. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Usonge Hamad Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa vile Mheshimiwa Waziri amekiri kabisa miradi hiyo kuna changamoto ya ucheleweshwaji, je, naiomba sana serikali kama itaridhia kwamba mwaka wa bajeti ya fedha, kwa nini serikali isikamilishe miradi hii kwa kutumia fedha za ndani badala ya kusubiria fedha za wahisani, ambazo fedha hizo za wahisani hadi leo hii miradi ile kwa muda wa miaka 5 haijakamilika. Lakini swala langu la pili, je, Mheshimiwa Waziri uko tayari kufuatana na mimi ili kwenda kuiona miradi hiyo inayotekelezwa kwenye wilaya mbili ilivyosimama na bado hatma ya kukamilika miradi hiyo haijulikani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu swala Mheshimiwa Juma Usonge, mbunge wa Chaani, masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, miradi hii ambayo inatekelezwa Zanzibar, takriban ukiangalia miradi yote ile ya EBA na hii ya LDFS, ni miradi ambayo kwanza fedha zake zipo, lakini ni miradi ambayo ukiangalia muda wake wa kukamilika bado yani haujafika, kwa sababu miradi hii inakamilika ukamilikaji wake mpaka 2024. Lakini mwambie tu Mheshimiwa Usonge kwamba pamoja na kwamba miradi hii ina fedha za wahisani, lakini pia kuna fedha ambazo zinatoka kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinakwenda kukamilisha miradi hii. Kwa hiyo nimwambie mheshimiwa asiwe na hofu. Lakini hili swala kufuatana yeye kuenda kukagua miradi hii, nimwambie tu kwamba niko tayari kufuatana kama ambavyo nimeshaanza mara ya kwanza. Tutakwenda kukagua miradi hii na kuona ukamilifu wake na namna ambavyo inanufaisha wananchi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 5 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, tena kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai mkoa wa Kilimanjaro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ya Tanzania inayo mipango na mikakati ya kuendelea kufanya utafiti wa sababu za kuyeyuka kwa theluji ya mlima Kilimanjaro na kukauka kwa vyanzo vya maji kupitia taasisi mbalimbali za ndani nchini zikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela vinaendelea kufanya tafiti kuhusu suala hili. Baadhi ya sababu zilizobainika kuchangia hali hiyo ni pamoja na kuongezeka kwa wastani wa joto duniani, lakini shughuli za kibinadamu zinazoendelea, ukataji miti na uchomaji misitu ovyo. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kuhimiza uongozi na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kuongeza jitihada ya kutunza mazingira na mlima huo kwa kudhibiti uchomaji moto ovyo na kuongeza jitihada za kuhifadhi mazingira na kupanda mti. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hali ya mlima wa Kilimanjaro Ni mbaya, ni mbaya sana. Swali langu la kwanza, kwa kuwa serikali inakusanya fedha nyingi kutokana na mlima Kilimanjaro, ni lini serikali itatenga fungu maalumu kwa ajili ya utafiti huo waliosema, lakini pia operation maalumu ya kupanda miti katika jimbo la Hai? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, za CSR na serikali hai pamoja na utalii kukaa kwa pamoja na kutengeneza mkakati wa kuhakikisha tunaondoa tatizo la mabadiliko ya tabia nchi katika mlima Kilimanjaro.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimwambie tu Mheshimiwa kwamba tupo tayari kutenga hilo fungu, lakini nimwambie kiukweli ni kwamba miti mingi hapa katikati ilikufa kutokana na hali ya joto, lakini kutokana na miti kuchomwa ovyo na kukatwa ovyo. Lakini Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira tayari tumeshakaa kwa kushirikiana na halmashauri na taasisi za kifedha zikiwemo CRDB, NMB, lakini kwa kushirikiana na TFS tayari tumeshaanza huo mchakato wa upandaji miti. Nimwambie tu kwamba pia tuna kampeni yetu ya kusoma na mti ambapo tunawashirikisha wanafunzi wa awali, wa msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, tunawahamasisha wapande miti. Jitihada zote tulizozichukua zitafika Kilimanjaro, zitafika Hai na miti itapandwa na mazingira tutayatunza, Mheshimiwa Spika. Lakini suala la pili nimwambie ni kwamba